Nadhani watu wazima wanaelewa hilo.
Hiyo naikumbuka, si ile ya kulala naye.
Ehe.
Ehe.
Sasa hiyo bado ilikuwa sio sababu ya msingi, ila bado haikaenda mahusiano yale yakaja ya makawa mahusiano ya kudumu.
Mm.
Akataka akaniahidi kunioa.
Mm.
Matokeo yake hamna ndoa.
Umeisha au bado upo?
Kikwangu mimi naweza nikasema bado upo, ingawaje yeye anajitahidi sana kutaka kuweka mambo sawa, kwa sababu hata jana kuna watu walikuja kwangu kunitembelea wakidai wametumwa na yeye babu kwamba haya mambo yaishe, maisha mengine yaendelee.
Mm. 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 Vipi sasa? Walikuja kuja vipi kwanza hao watu? Kwa sababu mimi najua migogoro ya kishirikina, ya kichawi ina mambo mengi sana. Oh, ushangaa mtu anakuja kukaa kikao, kumbe mnakaa saa 8 za usiku. Walikuja kuja katika mazingira yapi labda?
Walikuja kikawaida tu kibinadamu, na walikuwa hawajaja na nguvu yoyote wala dawa yoyote, kwa sababu walijua nyumba yangu ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo walikuja tu, walinikuta nimekaa zangu, wakanifuata tukaongea.
Mm. Mm. Walikuwa ni watu wangapi?
Wazee wawili
Jinsia?
wanaume.
Ah, wanaume wazee wawili. Huoni? Na wewe nyumbani ulikuwa na nani?
Kiukweli nilikuwa mwenyewe, mara nyingi siwagi na mtu,
Ah, kama angekugeuzia kibao hapo ndani ya nyumba, si mambo mengine angetokea mama yetu.
sio rahisi kwangu nyumbani kwangu. Na kwanza siingizagi wageni wa kiume sana ndani, mara nyingi ni nje, na niliwatolea viti tukakaa nje.
Eh. Usingeshangaa wanavuta sikia, hebu kaa hapa chumbani, hebu kaa hivi eh.
We, sio kweli, hii level nyingine babu.
Kashangaa na unaanza kutuambia nilinogewa.
Sio kweli.
Eh. Kwa hiyo vipi sasa kikao chenu, labda ninyi mlikaa na mkaongea nini?
Maongezi ni kuhusiana na haya mambo yaishi, lakini kwa upande wangu bado mimi ninaumia, kwa sababu mimi na yule issue sio ya Mama France tu, labda niwaambie labda kitu ambacho mlikuwa mjui.
Mm. Ndio. Mm.
Issue sio ya kuhusiana tu na Mama France.
Mm. Mm.
Mimi na yule mzee tuna bifu letu la kihenga, yani la muda. Sio mnaelewa?
Mm. Mm.
Tuna bifu letu la muda, na bifu letu hilo linahusiana na nini labda? Bifu letu hili, mimi yule mzee kuna kipindi alinipromise hela.
Mm.
Nilishawahi kuambia.
Mm.
Aliniahidigi hela, ila sasa katika masharti yake ni kushirikiana naye. Nadhani watu wazima wanaelewa hilo.
Eh, hiyo naikumbuka, si ile ya kulala naye.
Ehe.
Ehe.
Sasa hiyo bado ilikuwa sio sababu ya msingi, ila bado haikaenda mahusiano yale yakaja ya makawa mahusiano ya kudumu.
Mm.
Akataka akaniahidi kunioa.
Mm.
Matokeo yake hamna ndoa, hamna lolote. Na maana alinikalisha ndugu zangu vikao, watu tukapika, wewe akaleta hiyo mahali yake dusko. Matokeo yake yule babu meeting bila mawasiliano aina yoyote, bila connection aina yoyote.
Mm.
Yaani mimi siku ile nilimpeleka Mama France ili
Mm. Mm.
nijue kabisa kwanza kuna dawa nilikuwa naitaka kwenye kilinge chake.
Mm.
Pili, ili nimuone bado yuko kwenye nyumba ile ile au kabadilisha kilinge. Kweli nikamkuta yuko pale pale, na dawa nilokuwa naitaka kwa kweli nilifanikiwa kuipata.
Mm. Mm.
Ndio kisa cha kumpeleka mimi Mama France pale, lakini sio kwamba nilikuwa nimekosa wataalamu wengine wakati najua yule ni adui yangu. Na uadui nilikuwa nataka niuanzishe, nikajua tu mimi kwake yule nitaupatia sababu, kwa sababu namjua roho hana, stamala hana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na nilijua, na uone sasa nimemtafutia sababu nimempata. Na kwa kutumia dawa yake yeye na mimi ndo namfanyia nayo vitimbi kupitia dawa hiyo hiyo.
Mm. Mm. Ah, aisee, poleni sana bana.
Asante.
Kwa hiyo wao wenyewe waliamua nini labda, yani wao wazee hao waliamua nini sasa? Maamuzi ya mwisho ilikuwa vipi?
Maamuzi ni hayo, walikuwa wanaomba mambo yaende sawa, tukae sawa, ila nikamwambia mimi bado nitawajibu.
Mm.
Kwa kweli bado sijaliafiki hilo.
Lakini Mama Salama mwisho wa siku wanaelewa kuwa chanzo cha hilo bifu ilikuwa ni nini?
Wanaelewa, wana maana mpaka walivyokuja mimi niliwaelezea kwa niliwaanzishia mwanzo mpaka mwisho. Hadi wao wenyewe pia wakajikuta wameingia ubaridi kwa sababu tayari walikuwa hawajuagi.
Mm.
Ehe, wao walikuwa wanajua tu bifu ni hili dogo.
Ah.
Kwa hiyo liishe.
Eh.
Ila nilivyowaelezea na wao wamesema wanarudi tena kwenda kumuelewesha, alafu baada ya hapo ndo watakuja tena tukae tujadili tunafanyaje.
Mm. Kwa kuangalia na kuwatizama kiundani zaidi, unaweza ukasema ni wazee wa kawaida au ni wale wale tu washirikina wenzake?
Ah, wale nao wanawafanyaga nao kazi.
Ah.
Mawizanga wote wale.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba au anyway wanaweza kuwa ni waganga wa kienyeji wa kawaida kama yeye.
Ah, wale ni mawizanga.
Mm.
Wale hata sio waganga wala ni.
Kwa hiyo vipi?
Ila yule kwa sababu mwanachama mwenzao na waliona mateso aliyoyapata na mambo anayoyapitia, na kinachowaumiza zaidi ni kitu chao wenyewe ndio kinachowazuru wao.
Mm. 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 Sasa Mama Salama, labda nikuulize swali la kawaida sana. Unajua kabisa hawa watu ni wabaya wangu na hawa watu wamekuja kwangu, ulichukua tahadhari zipi labda?
Sikuwawaza wala sikuwafikiria.
Mm. Mm.
Niliona tu mambo ya kawaida.
Mm. Wale watu unajua kabisa sio watu wa kawaida na wamekuja kwako na ukawakaribisha. Hawezi kuhisi labda kuna kitu wamekitupa pale kwenye mji, au labda kuna kitu wamekiacha pale walipokuwa wamekaa, au labda kuna mambo fulani huwa yanatokea kwa watu ambao sio wa kawaida kwako.
Hapana.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hapana, najiamini.
Mm. Unajiamini?
Najiamini sana. Na sijui kwa nini. Yaani najiamini mpaka naogopa.
Eh. Na kama je walikuwa wameacha kitu chochote pale, haoni kama inaweza kuwa ni shida zaidi?
Hawawezi, ndio maana nakwambia ninajiamini. Na niliwaona walivyoingia kwenye nani yangu tu, niliona kabisa hapa hawa weupe, wamekuja weupe, mambo yao yote wameacha huko nyuma, wamekuja wenyewe kama wenyewe.
Mm. Mm. Na baada ya kuondoka umewasiliana na yule mganga mwenyewe, kwa sababu mhusika mkuu ni yule mganga. Umewasiliana naye au nao umeamua tu kuvimba zaidi?
Kwa kweli siwezi kuwasiliana naye kwa sababu tayari nilishawapa ujumbe wale na ujumbe uliwafikia.
Mm. Mm. Bana, sisi tunaomba tuonane na huyo mtu bana. Kama inawezekana turuhusu sasa na sisi tumuone huyo mganga, angalau hata watazamaji waweze kumjua huyu mganga ni nani, anaishi wapi na uwezo wake upo vipi.
Mtamuona, si nitawapeleka tu.
Mm.
Ishu sikuwapeleka, nitawapeleka kwake.
Eh. Bana, watazamaji, muda wowote wana kaeni macho, sisi tutawajuza tu. Tutaenda kwa huyo mganga, tutamuona na ninyi mtamuona, mtaona uwezo wake. Unawaambia nini sasa hao watazamaji wanaokutazama hivi sasa kwa habari za huyo mganga na hilo biflenu?
Ninachowaambia sijitrendishi, sijisifii. Mganga anaelewa kazi yangu na anajua kabisa sina baya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitawapeleka hawa vijana ili mumsikie na yeye anasemaje.
Mm. Okay. Mganga yeye mwenyewe sasa. Najua yupo anakutazama. Maana unajua waganga wa siku hizi ni waganga wa kidijitali.
Kidigitali.
Unaweza kuta saizi yupo.
Mganga anatumia iPhone, wewe unatumia kiswaswadu.
Yeah, unaweza kuta yupo saizi anakuangalia.
Mambo eka eka.
Unamwambia nini sasa yeye? Au bado unavimba?
Kwa kuvimba bado anavimba, nataka ajishushe mwenyewe, aje mwenyewe.
Eh.
Kwa sababu yeye ndo muhusika, kwa nini anitumie watu?
Eh.
Kwamba ananiogopa.
Eh.
Mbona mimi sijamuogopa? Mbona alivyonizalilisha hakuogopa?
Mm.
Aje mwenyewe live.
Kwa hiyo lengo lako wewe ni yeye mwenyewe aje kwako. Hilo ndo lengo kuu. Lakini sikatuma watu tayari.
Aje na mwenyewe nimuone kabisa anavyoongea kwa kinywa chake na akijishusha.
Sasa sisi tupo tayari, twende wote kwake. Twende na wewe ukaongee naye.
Twende.
Bana, sisi tutawajuza, sisi tutaenda kwa huyo mganga tumwangalie, tutawajuza kila kitu. Kikubwa zaidi tunataka tujue uwezo wake ni upo vipi, labda kuna mgonjwa huko unaye, unaweza ukamleta kwa huyo mzee, au naye anaweza akamgeuka huyo mgonjwa.
Atajua yeye mwenyewe, ila kama mnataka mimi niwapeleke na wapeleka.
Asante, kila laheri Mama Salama.